Wakazi wa sekta ya jua kali sasa wana matumaini makubwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kutangaza kuwa watapewa vyeti vya masomo kutoka vyuo mbalimbali vya kiufundi kuambatana na ujuzi wao. John Wanyama na taarifa hiyo kwa kina.
Mamilioni ya wafanyikazi wa jua kali hawana kisomo lakini wana ujuzi wa hali ya juu katika nyanja mbalimbali. Kutokana na ujuzi na weledi wao sasa watapata vyeti kutoka vyuo mbalimbali vya serikali. Kulingana na katibu katika Wizara ya Leba Peter Tum, wakati umefika watu wa jua kali kutambuliwa na kuwapa nafasi kuongeza mapato na kutafuta kazi katika mataifa ya nje wakitumia vyeti hivyo.
But what NITA is doing that is different is looking at the competencies that have been acquired elsewhere and have not been certified. And in the driving of economy, those are the people that are very, very key.
Our emphasis is in the area of competencies and skills. We need to train people who can go outside there to be job creators and employ the rest and also serve our upcoming industries.
Tum ameongeza kuwa sekta ya jua kali imeajiri mamilioni ya Wakenya, hivyo basi kuna haja kubwa kuwapa vyeti ili waendelee kubuni nafasi za kazi humu nchini na mataifa ya nje. Watu wa jua kali huchangia pakubwa sana katika ujenzi wa taifa hili na kupunguza kabisa visa vya uhalifu.
The government is cognizant of that fact, and that is why NITA is there to come, give you an examination, give you the right certificate, so that you can be able now to earn the rightful wage.
Wafanyikazi wa jua kali nao wanasema wanangojea sana kwa hamu kupewa vyeti hivyo, wakiwa na matumaini kuwa vyeti hivyo vitawawezesha kukubaliwa kutafuta kazi bora na kusafiri nje ya nchi ili wajikimu maishani.
Itakuwa poa sana akipata hata certificate, ndio hata akienda mahali pengine anapata kazi mzuri.
Na tunawaomba kabisa waweze kutupea hiyo certificate leo, isikuwe hata kesho.
Imetufurahisha sana kwa sababu kitambo walikuwa nasema lazima uende nini, uende utafute nini, na pengine hatuna hiyo uwezo.
Opportunity ikitokezea kwa shule ya kufundisha kazi ya mkono, ningefurahia hata nipate kazi ya kufundisha.
Na hapa tuko na skills ambapo tunaunda vitu mingi, ambapo mtu hana pesa ya kuenda hiyo college na nini.
Itakuwa waangalie labda wale watu bado vijana wanaweza kuwaajiri kwa makampuni.
Kwa mujibu wa serikali, wanalenga watu wa jua kali takriban 90,000 kufuzu, huku serikali ikiwahakikishia kuwa itawalipia karo. Wafanyikazi wa jua kali wana kila sababu ya kutabasamu, kwani kulingana na serikali, stakabadhi hizi zitawawezesha kuongeza mapato na pia kuwawezesha kutafuta kazi katika mataifa ya ughaibuni. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.